Naamini playlist tuliochagua ni nyimbo ambazo watu wanazipenda, kwa hiyo tutapiga nyimbo zote ambazo watu wanazipenda. Hata ningeanzia Kigali, hata ningeanzia DRC, bado ningeulizwa kwa nini Kigali, kwa nini DRC. Kwa hiyo ni mipangilio tu kwamba imetokea, inatakiwa kuanzia Burundi. Mipangilio yangu huwa kwamba wanawaalika watu waje kwenye show. Kwa sababu naamini kwamba unapokuwa unaanza kuimba kwenye radio watu wanakuwa washapata show ya bure. Unapokuwa unaenda nchi fulani kuna mwenyeji wako anakuwepo na mnajadiliana ni masuala gani ya kuzungumza. Lakini pia unaangalia mwanamuziki yupi ambaye unaweza ukafanya naye kazi kutokana na aina ya muziki na aina ya mwanamuziki mwenyewe. Kwa hivyo nimeona kwa sababu Peace and Love wanapiga live na mimi muziki yangu mara nyingi ni nafanya na live band, nikaona na Vichou ni msanii ambaye tunaweza kuendana kwa aina ya muziki tunaofanya.
Kama sio Vichou, kama sio Peace and Love, ni watu gani kama wasanii unajua nyuma ya Peace and Love na Vichou?
Wapo wasanii wengi. Yeah, wapo kina Kidum na wengine, siwezi kutaja mmoja mmoja, lakini na appreciate kila mtu ambaye anafanya kazi vizuri.
Majina basi kama tatu tu.
Nashukuru sana. Lady Jaydee, mambo vipi?
Fresh za huko kwenu?
Rana, salama kabisa. Unaandaa kuimba na nani DJ? Najua mliwahi kuimba na Kidumu. Nani tena mtaimba naye?
Mtu yoyote ambaye tutafanya naye mazungumzo tukakubaliana, tunaweza kufanya kazi. Hakuna mipaka.
Okay, Jaydee.
Mambo vipi?
Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Nyumbani wanasemaje huko?
Fresh kabisa, tunashukuru Mungu.
Mnatunyima nini?
Yeah?
Mnatunyima nini?
Hewa na vyote kabisa viko, hakuna chochote tunaweza kukosa kwetu.
Sawa.
Okay, so mimi na swali mbili au tatu. Kwanza ushafika Burundi. Nataka uniambie kitu gani kimekufurahisha huko Burundi na miaka mingi bila kufika huko.
Chakula chao kitamu sana. Chakula cha hapa.
Okay. Swali la pili.
Eh?
Ukiwa Tanzania unafuata music ya huko Burundi?
Yeah, tunasikiliza muziki ya Burundi.
Okay, nataka uniambie muziki kama tatu au nne ya Warundi yenye naweza kusikia wakati huyu.
Naweza kusema zaidi mtu ambaye anasikilizwa Tanzania ni Kidum, na kwa sababu ameweza ku break through kwa sababu anaimba pia Kiswahili. Kwa hivyo labda tusianze kulaumu au kulalamika kwamba watu hawafahamu miziki ya Burundi. Wanatakiwa kwanza wao wa cross border.
Ndio.
Wanatakiwa wajichanganye kwenye lugha nyingine ambayo itawafanya pia waweze kupenya kwenye soko la Afrika.
Na wajitangaze ki-international zaidi.
Kwa sababu saa nyingine unaweza ukamuuliza mtu swali la mtego ili awe hajui jibu la hilo swali alafu uanze kumlaumu.
Ndio. Okay, ingine swali la mwisho.
Umeelewa?
Ndio, nataka nikuulize, ukijaribu kutizama music industry ya Tanzania hivi iko kiwango kikubwa zaidi yetu. Haya, nataka sasa nikuulize ni kitu gani naweza kutuonya au ni advice gani naweza kutupatia ili music industry yetu isonge mbele kama yenu?
Okay, kitu kimoja kikubwa ambacho wasanii wa Burundi wanaweza wakafanya, kwa sababu kwanza lazima utoke kwenye nchi yako na kwenda nchi za jirani ujulikane kabla ya kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo ili wa breakthrough East Africa, kiukweli lazima wakubali kuchanganya Kiswahili kwenye nyimbo zao, kwa sababu sio kila mtu anaelewa lugha, lakini nchi nyingi za Afrika Mashariki zinaongea Kiswahili.
Ndio.
Kwa hivyo na utaona nyimbo nyingi ambazo zinafanya vizuri Afrika Mashariki ni za wasanii ambao wanaimba Kiswahili. Muziki nimeanza muda sana, tangu mwaka 2000, 2001 nimetoa albamu yangu ya kwanza.
Ndio.
Na mpaka sasa na album 7.
Album 7.
Yeah, na album ya 7 nilitoa mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hivyo yeah, mambo ya wachumba, kuna mtu anataka kunioa huko Burundi au?
Hey, kuna lingine swali au Ni wengi sana.
Basi wanakaribishwa watume maombi. So unajua video ile ni kazi, ile ni sanaa. Kwa hiyo inabidi unavaa uhusika au uweze ukaimba wimbo wa kucheza afu ukawa umepoa. Kwa hiyo kila wimbo unatokea kama ujumbe wa kwenye wimbo jinsi unavyokuwa. Nipo Burundi muda mrefu sana. Baada ya show ya La Costa siku ya Laidi, Na show ya na Ngozi.
Una show nyingine Gitega tarehe 22 na 23 Ngozi.
Yes.
Utakuwa na msanii wa Burundi ambaye anajulikana kwa jina la Fizo.
Ndio. Alafu pia tarehe 29 tarudi tena hapa Bujumbura, kutakuwa na show ya VIP.
Ndio. Unarudi tena Bujumbura.
Kwa hiyo yani nipo sana hapa.
Ukimaliza show Ngozi unaelekea Kigali nafikiri.
No, narudi Bujumbura.
Unarudi Bujumbura.
Ndio.
Show itakuwa wapi?
Tutawatangazia sasa tutakapomaliza nini? Ngozi na Gitega.
Baada ya kuandaa show ya La Costa Beach, zingine dili zimeingia.
Kwa hiyo huwezi kuacha hela.
Ami.
Kwa hiyo nitakaa hapa mpaka hata nikiambiwa tena kuna nyingine Julai.